Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Saleh Ali Jembe. Tunafahamu kwa timu zetu zote mbili zimepata nafasi ya kushiriki hatua ya kwanza baada ya kumaliza hatua ya awali, lakini pole kwa Geita Gold, safari yao iliishia kwenye hatua ya awali, hawajapata nafasi ya kushiriki hatua inayofuata. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama kwema?
Kwema, namshukuru Mungu.
Bwana, juzi Young Africans dhidi ya Zalan wameendelea kuonesha uwamba goli 5 na wamefikia kupiga hatua ya kwanza, sasa wanaenda kwa dhidi ya Al Hilali. Yanga tumeona akicheza mechi zao hizi, lakini watu wanajiuliza, mechi ya kwanza Yanga ameanzia ugenini, mechi ya pili anaanzia nyumbani. Hii ina maana gani na faida gani kwa Young Africans kuanzia nyumbani, hususan mechi kubwa?
Anaanzia ugenini, anaanzia nyumbani kwa sababu kuna swala la rank. Rank linatokana na points ambazo timu inakusanya kutoka inavyoshiriki michuano ya CAF. Yanga ukiangalia katika misimu mitano iliyopita hawakuwa katika nafasi nzuri. Walifanikiwa kuvuka kutoka hatua ya awali kwenda hatua ya kwanza na mara nyingine wakaishia hatua ya awali. Kwa hiyo Yanga hawakuwa na points za kutosha ukilinganisha na timu wanaokutana nayo. Hilali ni timu tunaijua, wamekuwa na pointi nyingi kama ambavyo hapa kwetu tumeona Simba alikadhalika wamefanikiwa kusonga kwanza wanaanzia ugenini kwa sababu ni kati ya timu ambazo zimekuwa na pointi nyingi kutokana na regulations za CAF. Kwa hiyo ni jambo linalotokea timu nyingi, na ukiangalia zamani kabla ya hapa Simba kwa imefanya vizuri mfululizo ndani ya misimu mitano, kwa wameingia robo finali ya Champions League mara mbili na robo finali mara moja ya Confederation Cup. Ilikuwa timu zetu za Tanzania nyingi zinaanzia hatua hiyo, kwa maana ya kwamba lazima zianzie nyumbani kwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo Yanga sio wageni wa hatua hiyo, wanajua nini ambacho kwa inatokea, na hata Simba kupata nafasi ya kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani ni baada ya kuwa wamefanya kazi kubwa. Kazi kubwa kwa maana walianzia mara nyingi nyumbani kwenda kumalizia ugenini, lakini wakafanya vizuri, wakajikuta wamekusanya pointi nyingi ambazo zikawasaidia sasa kuanza kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Kwa hiyo Yanga sio wageni wa hilo na naamini wanaweza wakalifanyia kazi, lakini kikubwa wanachotakiwa kujua kwamba unapoanzia nyumbani basi kazi kubwa unatakiwa uimalize nyumbani. Unapokwenda ugenini wewe una kazi ndogo ya kumaliza ambayo utaweza kujipanga vizuri. Kwa maana yake nini? Lazima upate matokeo mazuri katika mechi ya kwanza utakayoicheza ukiwa nyumbani, kwani baada ya pale unakwenda ugenini na unakwenda kucheza kwa faida ya wale wenyeji, kwa sababu wao wanapokuwa nyumbani wanakuwa na faida zaidi.
Yanga wanaenda kucheza na Al Hilali. Ni mechi aina gani? Tukitazama Al Hilali wana kocha mzoefu ambaye kashashiriki hatua kubwa za mashindano haya, Ibenge. Nabi akiwa na Yanga ndio safari yake sasa ya kwenda kufikisha Yanga sehemu ambapo wanapahitaji. Tunaenda kuiona mechi aina gani siku katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Unajua, ukitaka kuwa mkubwa ni lazima uwashinde wakubwa. Hiyo haina mjadala. Unataka kufanya vizuri, lazima ukutane na wakubwa ufanye vizuri ili uweze kuingia kwenye level tofauti. Simba tumeuona mfano wake, na ningependa nitolee mfano wa Simba na Ibenge na niseme kabisa hata Yanga inawezekana, kwa sababu toka mwanzo tulisema kwamba Simba walikutana na Yanga walikutana na timu ambayo ni kibonde, lakini mimi naamini imewasaidia kutengeneza moral, imewasaidia kutengeneza ile hali ya kujiamini zaidi. Lakini Simba hao hao wamekutana na timu kubwa kadha wa kadha ambao wameweza kuzifunga, na ndio maana leo wanapata tena nafasi ya kuanzia ugenini, kuanzia nyumbani kwenda kumalizia ugenini kwenda kumalizia nyumbani. Kwa nini? Nataka nitolee mfano wa Ibenge. Ibenge na klabu hapa amekuja Tanzania mara tatu. Mara ya kwanza kakutana na Simba akapigwa 2-1 akiwa na AS Vita. Simba ikaqualify kwenda kwenye hatua ya makundi, ikamwacha ikaiacha nani AS Vita. Mara ya pili Simba wakaifunga AS Vita kule kwao kwanza 1-0, halafu wakaja wakaifunga hapa mabao 4 nafikiri na kwa 1 kama sijakosea, akiwa huyo huyo Ibenge. Mara ya tatu akaja na AS Berkane akapigwa hapa hapa tena bao 1-0. Nataka niseme hivyo kwa nini? Kwa sababu kama Yanga tumeona ina kikosi kizuri kimeweza kuifunga Simba, maanake na kikosi kizuri kinaweza kikafanya vizuri kimataifa, lakini lazima wajipange kimataifa, lazima wakubali kuna vitu vya kujifunza kupitia Simba, kwa sababu hauwezi ukaniambia leo Yanga wanataka wakaone wakaige TP Mazembe wakati Simba iko hapa na iliwahi kuifunga AS Vita au iliwahi kuifunga timu inayofundishwa na Ibenge. Ibenge anakuja mara ya 4 Tanzania akiwa na timu tofauti kwa maana ya El Hilali, lakini anakuja kucheza na timu tofauti, sio Simba ambayo imekuwa ikimtandika kila mara. Kwa hiyo kama Simba iliwahi kumfunga, basi hata Yanga wanaweza wakamfunga, lakini Yanga watakuwa wamejipanga vipi? Yanga watakuwa wamejiandaa vipi? Yanga wametengeneza utayari upi? Sasa hiyo ni kazi kwao wao, lakini wasije wakatengenezewa picha kwamba Kama Ibenge ni jitu linalotisha sana, au wakatengenezewa picha kwamba Al Hilali ni timu ambayo haiwezekani kabisa. Haya yote yatategemea na wao Yanga wamejiandaaje. Kama wataona Al Hilali haiwezekani kabisa, basi watakuwa wako tayari kutoka, au wataona kama Ibenge haiwezekani kabisa, basi maanake watakuwa wamemwachia asonge mbele. Lakini ukiangalia Yanga na advantage, sijui kwa nini watu pia hawaioni. Wachezaji takriban wanne watano wanaokwenda kucheza na Al Hilali wakiwa katika kikosi cha Yanga wamefanya kazi na Ibenge, watakuwa wanajua mahitaji ya huyu kocha, watakuwa wanajua Ibenge anataka nini, watakuwa wanajua wafanye nini labda kuangusha mipango ya Ibenge. Hili unaliona. Lakini la pili, Profesa Nabi, nyinyi mnamuita profesa, si ndio? Sijajua kwa nini mnamuita profesa, lakini Nasreddine Nabi amefundisha Merek, amefundisha Hilali ambao anakuja kucheza naye. Maanake anajua mipango ya Wasudani inapokwenda kucheza na timu ya upinzani ambayo inatoka nje, wanajiandaa vipi, wanataka nini. Kwa hiyo vitu vyote hivi mimi naviona kwamba kama ni advantage kupunguza ukali au makali kwa Yanga dhidi ya Al Hilali. Lakini kuwakumbusha tu kwamba Yanga mechi hii haiwezi kuwa nyepesi, mechi hii haiwezi kufanana ya Zalan. Hii mechi itakuwa ni ya kikubwa zaidi, na unaweza kusema sasa hivi kama nilivyosema mwanzo, Yanga ndio wanakwenda kuianza Champions League.
Hakuna mechi ya kufunga hat-trick tena.
Hat-trick inawezekana, inategemea siku hiyo Hilali wamekujaje na inategemea siku hiyo Yanga wamejipanga vipi. Lakini niliwaambia watu kitu kingine niwakumbushe, hata msimu huu Mayele kama unakumbuka alichelewa kurudi Dar es Salaam. Lakini moja ya timu ilikuwa inamtaka wakati ule, watu wanasema ni Kaizer Chiefs, ilikuwa inamsumbua na ilikuwa imeongeza nguvu kutaka kumpata, ilikuwa ni Al Hilali, na aliyekuwa akimtaka zaidi ni kocha Ibenge. Maana yake leo huenda Mayele ndio angekuwa anakuja na Al Hilali kucheza dhidi ya Yanga. Kwa maana yake ni mchezaji wa level ambaye hata kocha mwenyewe Ibenge alimuona anastahili kumsaidia. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, kama atajipanga inawezekana, lakini hat-trick kirahisi vile ni kazi ngumu sana. Lazima tukubali kwamba Hilali wakija hapa watakuja watacheza kikubwa, watacheza kwa plans kwa sababu wana kocha mkubwa na wana wachezaji wengi wakiwemo Lilepo ambao ni Wakongo vile vile. Kwa hiyo itakuwa ni vita ya Wakongo. Mfano ukiangalia kulia kule ambako anatokea Shabani, si ndio Juma atakuwa na kupande huko Lilepo kule. Maana yake itakuwa ni shughuli ya Lilepo na Juma Shabani. Kwa hiyo itakuwa ni made in Congo, mambo yatakuwa ni moto. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa kwa kweli na kubwa nzuri na ina mfano ambao naweza nikasema Yanga inatakiwa wajipange sana na wajiandae.
Lakini